Iko Nini. So one of the trending topics hapa Kenya saizi ni story na Kairo. So the story ni Khalif Kairo amekuwa arrested and I don't know, unajua kwa story za Twitter lazima ubaki umeichukua hivi hivi. So by the time kuna rekodi ndio Khalif Kairo alikuwa ametoka kupost na alikuwa amepost hivi, alikuwa ameandika hizi challenges mnaona nikipitia very normal in business, especially when a company is growing. Every big entrepreneur at some point must face litigation or money problems, especially when God is taking you to higher levels. To the ones reaching out, I'm 100% okay and I will overcome. And so yes, so hiyo ndio kitu Khalif aliandika, but mimi mwenyewe hii news yenyewe nilienda up nimeiget kutoka kwa msee fulani hapo anaitwa Asamo. So Asamo tulibonga juu yake tukiwa hapa mimi, Rapcha na DJ Zack, na tulikuwa tunabonga juu ya story na the fact that yeye huchukiaga Khalif Kairo sana. So the interesting thing that happened with him is he actually went to the police station na akabaki amepiga picha just to prove that alikuwa nini. So alikuwa ameandika, "I'm at Kasarani station to confirm if Khalif Kairo was arrested. I can authoritatively he was locked in cells yesterday." Okay, I guess ni say he's still being grilled at the CCIO office room 29, and he's really shocked to see me. Youth must live honestly, don't get rich quick through fraud. So one of the things ile lazima nibaki nimeseti as a disclaimer, hakuna stories zozote zile zishakuwa proven that Khalif ni fraudulent. And I think even from your nini yake kila amesema ni in business, of course utago through hizo periods za biashara kwenda chini alafu biashara iende juu. So ushainionaga mara mob hapa nikisema there's no way any politician can convince me that they make billions with businesses that they don't give 100%. Na hii inamaanisha any politician for mle mse alikuwa anauza kuku akikuwa politician akaenda pakiwa billionaire. So nakumbuka mse. So aso kudanganya wanafanyaga biashara inakaa like it's very something that's very simple. But sasa hao so wawili naweza taka kujua like where this thing came from, because they actually don't like each other. Like umse alidrive, like ukienda kwa nini yake unaona mse ameandika "Let me drive to confirm that Khalif Kairo has been arrested." Like how much do you have to hate someone ndio baki umechukua gari, umetoka kwa nyumba, umedrive, unaenda kuconfirm kuwa mse amekuwa arrested? So I don't want to know ukigo through nini za huwa Samo anaenda pakibonga juu ya the fact that kuna time Khalif alienda pamemuenjoy juu ya madhake kudedi, so that's the reason why he ended up hating him. I don't know how true that is. But now back to history ya Khalif Kairo. Of course history imekuwa to get into a lot of trouble now I say, because I feel like Kenyans hawatakagi ureport anything negative about their heroes, and this is a very tricky state of affairs, because as a podcast, of course hubongaga juu ya kila kitu ile ina happen. So history ya Khalif vile ilitokea lazima tubonge juu yake. Na apart from Khalif, of course, kuna the one person ile nasemaga like it come to news kwangu, he's the one guy that I always look like at, and if he reports something I start thinking that that something has credibility. And the guy that I'm talking about ni Cyprian. What Cyprian had written is, "Khalif Kairo arrested over undelivered 26 million shillings Range Rover." Then akaandika second hand car dealer Joseph Kairo Wambui, also known as Khalif Kairo, was on Tuesday, December 3rd, arrested over an undelivered 26 million shillings Range Rover. A businessman only identified as Moremi had complained to police Kairo had obtained the money and promised to deliver the state-of-the-art car but failed. Detectives from Kasarani Station arrested Kairo from a car yard in Ridgeways for grilling and possible arraignment. He has another yard on Kiambu Road and Westlands Park. Kairo was detained as police grilled him ahead of planned arraignment. So, I don't know. Vile nimesema, hiyo of course ni story na get from Cyprian Nyakundi, but try and imagine 26 million shillings. Wasa wako na watu wana play different leagues, eh? Hiyo ni gari jo. Msee alikuwa na order gari ya 26 million akapatiana 26M. But apparently bado hajapata ndai. So the story continues so that you know what happened. Like according to his story yote, Khalif does not have the whole 26 million. So this is what happened. Inasemekana his lawyer rushed to the station and started to negotiate how to solve the issue. Police said the lawyer pleaded with them to allow him to negotiate with the complainant and agree the way forward.
He said he had paid the money to the supplier of the car, but a pending debt of 6 million shillings had derailed its release. So nacheki, so nikawa alipatiana 26M, but ule msee mwingine alikuwaga na deni ya ule msee mwingine ya 6M. So of course msee akachukua the whole money, but akamwambia sasa ushanipatia 20, nipatie 6 ndio ni release Range Rover. Alafu ikakuwa he said he had paid the money to the supplier. Okay, the supplier says Kairo has his balance of 6 million and therefore he cannot release this needed one. So they are negotiating and agree, but we will take action and when needed, as he is under arrest for obtaining with false pretenses, said a police officer. Kairo has similar complaints at Nairobi Area Regional Police and Gigiri Police Station. So, as I was telling you, hii kitu ina to get into a lot of trouble because kuna msee fulani alikuwa ametuandikia leo, alikuwa ametoka tu kuwatch that video that we did, and he decided to comment on it, and he was not a happy person about that video. And I think this is the inakuwaga the tricky situation that sisi tunahavigi, especially kwa history ya kuduigi podcast, cause inakuwaga like wase wanachukua juu kama kuna msee anaitwa Kibe Reacts alikuwa anasema, so you guys because of online posts against Khalif you assume he isn't legit, mko na vivu tu. I guess hiyo vivu anamaanisha nayo wivu. Alafu kuna msee alikuwa ameandika hiyo stuff inaitwa dry port na magari huwekwa kwa bonded warehouse. Hizo warehouses funguliwa na KRA pekee, you only get after you've paid taxes. Alafu kuna msee mwingine akaandika niko rate, lakini hii ni ufala sasa. So unachekini wase wamejam na sisi cause hii ilikuwa before the arrest. This was like last week, ile tukibonga juu ya, we were just talking about his image, we didn't talk about kama yeye ni scammer ama yeye ni nini. Tulikuwa nasema tu juu ya image yake, that sometimes ukishafanya vitu kama hizi inakuwaga hard sana. So kuna wase wengi hapo wakatuambia vile hata nini, kuna msee aliandika men gossiping, alafu Kairo is very legit, you guys don't understand how clearing ports at the nini is frustrating, plus the three men who worked with him before want to bring him down. So hii ilifanyaga nikadungia msee fulani wa KRA, alafu msee wa KRA of course akabaki ameniambia kuwa haiwezi take more than 3 months. Alafu kuna msee ilikuwa hii podcast ubo tu sana. So hizi ndio stories zimehappen. Kile mi naweza sema, of course I don't have a dog in this fight. I'm not a car enthusiast, as I keep saying. Eventually nataka gari, but naitaka time niko wealthy. I think I owned a car when I thought I was rich. I ended up discovering that I had no business owning a car. Alafu afterwards, of course, kitu ili happen ni Uber zikakuja. So nowadays you can still move at reasonable prices. So personally, on a personal level, I don't think like I need a car. So hizi story nikibonga juu yake nabongaga juu yako we ule msee unatry kuimport gari. Ukisikia kuna msee iko na 26 million bado haja receive gari, kwako itakuwa ni nothing. But what I can tell you is, like, when you import things through people, it's normally a very tricky situation. Like and mimi sijai import kitu yote worth like, okay, nisha import gari back in the days, sikutumia milioni, but yangu ilikuwa very different because I think nilibonga juu yake, nilibonga juu ya boy fulani anaitwa Supreme Grim, alinisaidia. I deposited the money directly to the supplier, alafu ye nikamlipa nini commission yake na story ikaishi hapo. But sasa mi vitu mu import mostly ni podcasting equipment, and whenever it's something like a computer, like I remember the last time nikibuy comp, so I was buying the computer, and the computer was around $2,000, and before I got it in my hands, I was, unajua, you're nervous, and that's just $2,000. You can try and imagine when you're talking about 26 million shillings. If you're talking about 26 million shillings, we're talking about $200,000. It's a whole different equation. It's very easy to be somewhere calling people player haters because unajua haujawai import kitu ukajua maybe your tension mtu waga nayo, even for very small things mtu waga na tension fulani ile uko like, ah, hii kitu itafika ikiwa poa, hii kitu ita happen, especially the first time when you're importing something, kuna kuwaga na hiyo nervousness. So you can try and imagine msee wa 26M. Hakuna msee ana wish msee yote anything bad, but a very big but ni kama tunaongea juu ya Vera Sidika, you have to deliver. There is no space. People work hard for their money. Apart from politicians, everyone else works so hard for their money that ukiambia msee naleta hii kitu kesho, inafaa kuwa ni kesho, na kama si kesho, there has to be like literal proof ya kwa nini sija deliver hii kitu in time. Ikikam to hizi ma Ma comments za wase kujam na sisi na kutuambia vile hawata watch podcast, vile hawata nini, hii hatujaligi juu yake. Hii nasomaga tu ile kukubamba ukikuwa hapo ubaki umejidanganya vile oh, yeah. Nini sisi kabuda jo, sisi hatujali. Kuna msee anaitwa Vincent Kareithi, you have Kairo number but you opted to make the video without calling him. Pia wewe uko na akili ndogo sana. So nikimpigia, what's going to happen? Of course hakuna mtu atajiportray negatively, atasema oh, nimefanya hivi, nimefanya hivi. So it's not up to mimi kucall anyone. Mi kuna vitu vile I just react to, because this is a podcast, so we react to shit and whatever we are reacting to. Mi saizi, even what I find fascinating about this whole story ni umse anaitwa Asamo. Like, I'd want to know how much hatred does Asamo have for this guy that anaweza ingia kwa gari, abaki amedrive, abaki ameenda kucheki kile kina happen. So that's number one. Number two, of course, ina come to story na import. If you import stuff, you know how stressful that thing is, especially if you're using a third party. Kuna kuwaga na hiyo stress ya you hope that whatever you're going to get ends up coming. Na mi ni msee wa social nisaidia kuimport vitu like even for free. Msana kuja na kitu yangu, mi nimeilipia tu, yende anashughulikia everything else, anakuja nayo physically, and I still get stressed. So now I can try and imagine a Range Rover. Damn, hapo utakuwa na tension, utakuwa na tension kibao. But so now nikimaliza hii story nashindwa, who should I say all the best to? The guy ule wa Range Rover at 26 million ama Khalif? Like, who's the victim in this situation? Because this reminds me of a certain song. Kuna kuwaga na song fulani ya Xzibit, because msikizaga rap sana, I think wase wengine wanajua. So hii ni ngoma Xzibit ya back in the days, yosemaga, who do you think about when you think about struggling? Do you think about the kid on the bed, no food, stomach ni rumbling, or niggas in the E-class, heavy drug smuggling? So in this situation, nani unaonea huruma? Umse ule hana range, ule most probably yuko stressed cause ajui kama ataipata range yake. Na apart from that, hii 6 million inasemekana akirudishiwa 20 million hajui kama ataipata 6 million yake. Is that guy, huo ndo unamwonea huruma ama unaonea Khalif huruma? Because Khalif on his side ni reputation. It's very easy for msee plan kuimport kitu kusema reputation haijakuwa dented. Wasa wana plan kuimport wako, hey, buda jo, kaa mbali jo, kaa mbali. Unacheki like, wacha tu deal na wewe from a certain personal level, but kikam to biashara zi, wacha tukue mabeste, wacha tu smile, lakini biashara zi. So kuna that level. So yeah, so that's the latest news kwa history yote. Na wacha tabaki tumecheki umse, kama una believe in yeye vile usifanye mimi ni kustop we import through yeye. Si hakuna mtu tunachukia, mi I just react to the news, na news ikisema kuwa kuna msee enyewe soko na dojo, yani msee alilipa 26 million for a second hand car. Ndio kitu kimoja pia mwishinda na nyiwa Kenya. Let's think about that. 26 million for a second hand car. Are we serious? Like, I know you have the money, but it's a second hand car. Like 26 million, the sort of cars inaweza kugetia like in these developed countries. Unanunua 26 enye mi ni hater jo, cause 26 million for a second hand z hapana, but siwezi afford, so I don't even know why I'm stressing myself with this. Of course kwa unashindwa kwa nini nasema hivyo, ni enda online baki umecheki bei ya vitu kama Range Rover, like in developed countries it's not that expensive. 26 million we are talking about now, tumeingia kwa place za maposh. Ni Porsche what? Hizi ndogo, si hata Porsche Cayenne. We are talking about hizi Porsche what? I don't even know. I'm not a car enthusiast. If you want to ask me about things, ask me about electronics and shit, there is no electronic worth 26 million. Yeah, iko nini.